Ya hafla yetu hii leo ilikuwa ni kukutana na kupata kupitisha jicho la mwisho kama viongozi wa taasisi mbalimbali kiongozwa na mahakama na wadau wa mahakama, taasisi na vyombo mbalimbali vilivyokuwepo, ili tuweze kuona kitu gani kipo, na haya ni maandalizi mubashara, kwa sababu tunachokitaka sasa hivi tumeshajiandaa kwa muda mrefu, lakini tupitishe jicho la mwisho kabla hatujatoa tarehe ya kwenda mubashara katika hili mfumo wa usikilizaji kesi katika kwa njia ya kidijitali. Kwa hivyo ili kufikia lengo hilo, imeonekana ni vyema wakuu wa taasisi wote pamoja na mahakama yenyewe tukae tupate kupitisha jicho la mwisho kwa kile ambacho kwa muda mrefu almost karibu miezi 6 tuko tunaandaa mfumo, kwa sababu yeye mwenyewe ameshatoa tarehe kwamba tunatarajia tarehe 1 Julai tutakwenda mubashara. Hiyo ni tarehe ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu amependekeza nije tuiwasilishe katika kikao hiki. Kwa hivyo mapendekezo na matarajio ni kwamba tutakwenda mubashara tarehe 1 Julai 2026.
Mfumo wetu, katika maelezo yangu nitaonyesha background ya hii project, objective, scope na development status pamoja na pilot ambayo ilifanyika ya mfumo huu. Alafu vile vile tutaangalia activity ambazo zimebakia katika ujenzi lakini hazitakuwa na athari yoyote wa uendaji wa mubashara kwa maelezo ya mwenyekiti. Then tutakuwa na way forward, challenge na kitu gani kitatufanikishia mfumo wetu.
Tuna sehemu ambayo ni kama mahakama au ni ile sehemu ambayo hakimu, kadhi au jaji anakuwa amesiti kwa ajili ya uendeshaji wa kesi. Lakini pia vile vile tuna help desk ambao wanasapoti mfumo wetu na kuwasaidia watumiaji. Tuna kitengo cha ICT, tuna kitengo cha case management, lakini pia tuna stakeholders wetu wa nje tofauti tofauti wakiwemo wananchi wa kawaida, lakini pia tuna sehemu ambayo mifumo yetu tumeiweka kule ZICTIA. Kwa hiyo tukizungumzia ECMS pamoja na infrastructure za mahakama katika readiness ya matumizi ya mfumo, vitu hivi ndio ambavyo tuna viconnect kwa pamoja.
Mimi nilikuwa najaribu kutoa angalizo kwenye upande wa network kwa maana ya internet. Tumeona hapa mifumo itakayotumika, ukiondoa ile mifumo ya kiserikali kama TTCL na wengine, tumeona kutakuwa na Yas na Sunlink. Sijui Sunlink kama ni ya serikali au ni private. Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi ni ule usalama wa haya tunayobadilishana nayo kutoka taasisi moja kwenda nyingine kwa kutumia hizi taasisi za mitandao. Nilikuwa na shauri ikiwezekana basi zile zenye mahusiano makubwa sana na serikali ndizo zitumike zaidi kuliko hizi private network system institutions. Asante.
In case tuna foreigners, kuna watu ambao hawana hizo identities, is there any alternative ya wao kuweza kuiaccess mahakama licha ya kukosa hizi instrument? La pili ni kwenye criminal, kwenye users, kwenye advocate na hawa ma state attorney, there is no problem, lakini washtakiwa, namna ya kuona nao maendeleo ya kesi zao, hili nalo likoje?
Kuna mazingira mawili. Kuna kesi ambazo zinakuja mahakamani za watoto ambazo zinahusiana na ustawi wa jamii. Wao mara nyingi wanakuwa ni kama mashahidi. Kwa hiyo wakija wao hawataingia kwenye mfumo, wataingia kwenye kesi wakitakapohitajika na mahakama, watahudhuria na Mheshimiwa ataandika quorum kwamba fulani yupo na atachukua taarifa zao kama ni ushahidi katika proceeding yake. Lakini kuna mazingira hususan mfano katika kesi za watoto, matunzo na huduma zinazokuja mahakama ya kadhi, inafika wakati mheshimiwa huwa anahitaji follow up kutoka idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kwenda kufuatilia na kutafuta zile taarifa, baadaye wawasilishe ripoti mahakamani. Ripoti ile inakuwa ni part katika proceeding. Kwa hiyo atakapoiwasilisha mahakamani kwa mheshimiwa kadhi itakuwa scanned, na katika lile eneo la proceeding kuna button pale ya kucapture ile nini document as a attachment. Kwa hiyo itachukuliwa na itaingia pale na itaweza kuonekana kusomeka katika ile proceeding, na hata kama shauri lile litakatiwa rufaa, rufaa ile itakapopanda juu inakwenda na mzigo wake wote ule, kwa hata zile attachment ambazo zimewasilishwa zitakwenda katika mahakama ya juu ambayo imepelekewa ile rufaa.
Kwanza niseme kwamba ushauri tumeuchukua na tumejitahidi kwamba kulitekeleza hilo. Kwa mfano, wakati tunafanya integration na taasisi nyingine, kwa hiyo taasisi kama ZNID ambayo tumefanya nayo integration, tunakuwa tunatumia certificate, maana yake tutakuwa sisi tuna validate request ambazo zinatoka kwao na wao wana validate request ambazo tunazipeleka. Kwa hiyo hata kama patakuwa pana kitu katikati ikiingizwa katika ile request ambayo imepelekwa kule, maana yake itasoma kama ni request fake, na kikiingizwa katika request ambazo zinakuja kwetu, maana yake kitasoma kama ni request fake na haitaweza kuwa processed.